Bana, Aishi Salum Manula pale Simba ni changamoto gani? Hatumuoni akitambulishwa, hatumuoni pia akiwa na wachezaji wenzake, lakini ana mwaka mmoja pale Simba. Changamoto ni nini?
Du. Aise, moja kati ya vitu ambavyo kuna muda sipendagi sana kuzungumza habari za Simba, lakini licha kuwa nakuwa naulizwa sana habari hizi na wana Simba wao wamekuwa wakikereka sana, lakini natamani kuweza kupata kuona wanachama ambao wenye uwezo mzuri wa kuargue au kuhoji kwa nini management yao inafanya vitu vya kitoto kama hivi. Niliwahi kusema miaka ya nyuma kwamba Simba ni timu ambayo inaongozwa kisiasa, yaani hawapo kwenye sayansi ya mpira. Yaani katika jambo kama hili, Simba ni timu ya wanachama, wanachama wanatakiwa wapewe taarifa. Kuna kitu ambacho si kizuri. Siku za nyuma nilisema Kibu Dennis mchakato wake kuondoka Tanzania kwenda Norway, management ya Simba inahusika na Simba hawana ubavu wa kumfungia Kibu Dennis. Sawa, Simba leo akamsamea hapa Benjamin Mkapa. Walitukana sana na Simba. Limekuja la Aishi Salum Manula. Yule sana mchezaji na mkataba mwaka mmoja. Kuna shida gani? Management kwa nini haitoke hadharani na kuambia wanachama wao? Ndio maana nikasema Simba inaendeshwa kisiasa. Yaani ni mambo ya siasa, waambie wanachama. Sasa kama mchezaji ana mkataba mwaka mmoja au na mbanabana wa nini? Kama umtaki mwambie. Inasemekana kwamba Azam ameleta barua ya kumtaka kwa mkopo, lakini wao wanasema mchezaji mwenye hadhi ya Afrika Tanzania wani huwezi ukamtoa kwa mkopo. Sasa kuamini hii ni biashara ya mpira. Ni biashara ya mpira, angaliwe ni dunia namba moja, haiwezekani watu kwa mkopo. Si biashara ya maisha ya mchezaji ni kucheza, sana mkataba wake. Sasa mimi kidogo inaniumiza na inanifikirisha management ya Simba kwa sababu ni management ambayo imekuwa ikijibu kisiasa, ni management ambayo inapohojiwa jazba ipo juu kuliko kutoa maelezo. Hii ni mambo ya kihuni. Kama mchezaji ya deserve kucheza Simba wamwache akatafute maisha mahali pengine, kwa sababu sisi kwamba Aishi Salum Manula na utovu wa nidhamu. Yesu amezungumza kwamba kuna mechi ya Simba alichomesha vile vile. She, Simba si na management. Yaani inakuwaje mchezaji anakuwa na nguvu ya kucheza dabi wakati anajua ametoka kwenye injury? Nyie viongozi mnajielewa? Maana yake na nyie mna changamoto zenu. Kwa sababu leo hii benchi la ufundi wanasema yes, kwa namna ambavyo performance ya Ayub Lakred ana deserve kucheza hii game, yuko na Ali Salim. Si ndio? Sasa kama yuko na Ali Salim, huyu amekuwa na injury ya muda mrefu. Anakwenda kuanzaje kwenye mechi ya mtani ambayo ni mechi ngumu, anasema nini? Hana fitness match. Anakwendaje kuanza kwenye ile game? Ni vitu vya aibu ambavyo vilitokea, lakini ukivisema vinaonekana kama wewe una chokochoko, lakini ndicho ambacho kimetokea. Niliwahi kusema kwamba Manula hadeserve kucheza mechi ya dabi kwa sababu ameumia muda mrefu, wakampanga mtu kachukua mkoba hapa. Sasa katika haya mambo yanaendelea, niweke tu wazi kwamba Simba wanatakiwa kwenda na sayansi ya mpira. Simba ni timu ya wanachama. Kama ni wanachama lazima wapewe taarifa ambazo ni sahihi, kwa sababu hawa ndio wanaosababisha hadi wachambuzi wanatukanwa, alafu mwisho wa siku aje kutokea yale yale. Nilisema Kibu hana ubavu Simba kumfungia, na Kibu hajatoroka tu from nowhere. Anaendaje kuripoti mazoezini? Eti kocha kamuhitaji. Huyo kocha mwendo wazimu. Haiwezekani, maana yake kocha naye kwenye management hana nguvu. Kocha hawezi kumruhusu mtu aje acheze kwenye game, si ndio? Aje kwenye mazoezi akaja huu ni mtovu wa nidhamu. Mmeshamsema mtovu wa nidhamu. Anakujaje kwenye mazoezi?
Na kulikuwa na sababu gani ya Simba kutangaza kupitia msemaji wake kwamba wanamsamehe Kibu Dennis mbele ya hadhara ya watu? Hakukuwa na namna nyingine ya kuweza kufanya kwa sababu mchezaji hakuwa na timu kwa muda mrefu sasa, almost kama wiki 3 hivi.
Ya, namna ya kufanya ilikuwepo. Lazima wanasimba wangepewa taarifa kwamba Kibu amerejea nchini. Uongozi wa Simba tumekaa naye, kwa kitendo alichokifanya tunamwadhibu, aidha atakatwa mshahara au adhabu yoyote tu ile ambayo management inaweza kaona mara baada ya kumpeleka kamati ya maadili. Kwa sasa amekosea, lakini leo imesema itamwadhibu, kesho anakuja kumtambulisha mchezaji ambaye hakutoroka Tanzania, Aishi Salum Manula, si ndio? Hujamtambulisha. Sasa maana yake nini? Maana yake unajitekeja mwenyewe afu unacheka mwenyewe. Ni mambo ya hovyo kabisa. Mimi napenda kuzungumza clear, ni mambo ya hovyo.
Ndio, na mara baada ya mchezo kumalizika wa Simba Day tuliona Kibu Dennis hakuungana vile vile na wachezaji wenzake. Yeye akaacha basi la timu likaondoka na yeye akaingia kwenye gari yake. Kama bado kuna changamoto ukiangalia sana ndani ya klabu ya Simba.
Ya, ndio maana nikasema wasipoangalia hii inaweza kuwatafuna msimu huu ya kushindwa kuwafanya wachezaji kujua majukumu yao. Mchezaji anakuja kwenye klabu kwa makubaliano ya pande zote mbili kimkataba. Mkataba unataka nini?
Kuondoka yeye sio tatizo, lakini je, kuhudhuria kwenye majukumu ya klabu kwa mujibu wa mkataba unavyosema, anaendana nao ama haendani nao? Ndio maana mimi miongoni mwa watu ambao napiga kelele kuhusiana na terms ambazo zipo katika mikataba ya wachezaji. Mchezaji anapokwenda kinyume na utaratibu, mnakwenda tu kwenye mkataba wake. Amehudhuria kitu gani, nini kafanya, nini hajafanya, kata piga chini. Simba sio timu ya kugombania mchezaji. Yanga sio timu ya kugombania mchezaji. Mchezaji ibidi afuate utaratibu wa ofisi unavyotaka. Lakini sio anavyofanyia mwenyewe, manake hapa Kibu ni mkubwa kuliko Simba. Simba msamee. Na afu kibaya umeenda kumsamee watu 60,000 wote. Na huku juzi hapa mmesema huyu hapa katoroka arudishe pesa zetu milioni 300. Sio unanipata hicho kitu? Haya, kwa maana yake sasa hivi Simba kutoroka ni ruksa. Sasa hivi maana kama kwa Kibu ambaye amelifanya asipoadhibiwa kwa hiki ambacho kinachoendelea, maana yake akiondoka mtu mwingine ni ruksa. Waondoke tu. Wakirudi kusamehewa hapa fresh. Sisi imeandikwa samehe 7 mara 70. Kwa hiyo Simba ni ruksa, wewe aondoke, nani Manula anaondoke, Debora naye aondoke, akirudi mnamsamehe wala mna shida. Maana si genge la wahuni sasa. Ndio kinachoonekana. Haiwezekani mchezaji sisi taasisi. Ndio maana nikasema hapa mpaka nayafanya. Mimi najua Kibu Dennis ni moja kati ya wachezaji wenye discipline. Nikashangaa Kibu huyu huyu atoroke. Ukitaka ujue Kibu na discipline, wakati anatoka kutambulishwa maneno anayozungumza anaionea aibu kamera. Anaona kabisa huyu mtu anajua kabisa huyu hili jambo hili, yani unaona kabisa ni mtu ambaye amewekewa jambo fulani. Sasa no doubt, hamna shida. Hamna shida. Mbona kumtangaza Manula hapo? Kwani Manula alitoroka? Hakutoroka. Ndio maana nasema sasa hivi Simba kutoroka ni ruksa. Ukitoroka unasamehewa 7 mara 70, hakuna tabu.
Watu watoroke tu.
Watu watoroke tu sasa hivi, aondoke Dibla nani, waondoke tu kila klidi, hamna shida. Ukirudi unasamehewa, samehe 7 mara 70. Simba Sports Club.
Sawa.